Tafadhali tusalimie.
Oya, sogea karibu na spika hiyo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele ya walimu wangu hawa, viongozi wangu, mashehe wangu, kunipa nafasi ya kusalimia, nahisi kama nawavunjia adabu. Kunyanyua kinywa changu kuongea mbele yao kwangu ni utovu wa adabu, lakini kwa sababu wameridhia, basi niwasalimie, lakini niwape pole familia, wafiwa, majirani, ndugu zake, waigizaji wenzake. Na nasaha yangu ni fupi tu, tujitahidi sana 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 kuwafanyia yanayostahiki watu au wagonjwa wetu. Tusisubiri mpaka mtu mauti umemkuta. Dada yetu katika watu niliopata kuwaona majasiri, wastahimilivu, ambao waliufanya ugonjwa kuwa kweli ni jambo la ibada, ni Bi Hawa. Wote mnafahamu namna alivyopigania uhai wake, namna alivyokuwa na moyo wa subira mpaka umauti unamkuta. Sura yake ilikuwa imejaa nuru, pamoja na maumivu makali aliyokuwa akipitia, lakini nuru ya sura yake ilikuwa inaonekana wazi wazi. Hakuridhia kuumwa vile, lakini alijua hilo jambo hupangwa na Mungu. Mara mwisho nimezungumza naye, alinipa nguvu sana, na ilitokea bahati mbaya siku nazungumza naye nilikuwa na kahoma fulani natetemeka, lakini naongea naye yule bibi ambaye tayari ameshafanyiwa operation kadhaa kadhaa, ananipa nguvu, utapona kakangu. Imagine mi homa tu, kijasho kilikuwa kinanitoka. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wasanii, viongozi na sisi watu wa kawaida, mwenzetu anapopata mitihani tujitahidi sana kumsaidia, pengine kuliko hata atakapofariki. Na niombe pia serikali yangu, tunafanya mengi makubwa kwa ajili ya Watanzania na nchi, lakini hawa wasanii wana mchango mkubwa ambao unapaswa uthaminike pale wanapoingia katika mitihani mikubwa ya kidunia kama kuumwa. Ni aibu kusubiri sisi mtu amefariki tena michango inaanza, rambirambi nyingi, nasaha zetu nyingi, lakini anapoumwa miongoni mwetu tunakaa pembeni kama hatuoni. Niwaase pamoja na kuihusia nafsi yangu, hili jambo si jema. Mwisho ni washukuru sana wote, poleni sana ndugu zangu, msiba hauna mmoja. Huu ni shujaa amefariki akipigania maisha yake, na kwetu sisi ni kumwombea maghfira na yeye kupata barzakh njema, na sisi kujiombea husnul khatima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran. Ndio maana nilimwambia, nikimwambia aseme itakuwa shida. Hapa nimemwambia asalimie. Hii ni salamu. Kabla ya kumpa
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Inshallah tukae tupate utulivu.
Kina mama, salamu alaikum. Kuna maturubai kunjeni, tukae tuanze kusoma. Nafasi zipo, wanaume washainuka, maturubaini haya.
Wa Kamati ya Amani Tanzania, ndugu mwakilishi kutoka wizara husika, ndugu mwakilishi wa balozi wetu Tanzania, balozi wa India ambaye ni mwakilishi pia wa serikali, mtendaji wa bodi ya filamu, ndugu kiongozi wa wasanii wote nchini Tanzania, mwenyekiti wa waigizaji wote, ndugu wanahabari, waombolezaji wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye ametupa fursa hii ya kukutana kwa ajili ya kushughulikia jambo muhimu na kubwa kama hili. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ndio husema jambo kuwa na linakuwa kama alivyosema hili litakuwa. Alhamdulillah, tumepokea. Ndugu zangu, shukrani ni neno dogo sana, dogo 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 sana, lakini thamani ya neno lile ndiyo kubwa ambalo mapana yake hayawezekani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani yeye amekuwa miongoni waliohusika katika hatua zote za matibabu ya binti huyu Carina Hawa Hussein. Mheshimiwa Rais, baada ya kujua huruma kama mzazi, binti huyu alikuwa Bugando hospitali Mwanza, akatoa maelekezo Bugando hospitali wampokee na wafanye kila wanaloliweza apate ahueni na aje kwenye maendeleo ya matibabu mjini huku Dar es Salaam. Alipokelewa Kinondoni ni Lugalo na akaweza kupata matibabu na uchunguzi wa kina na kuhakikishiwa kwamba anapaswa aende kwa matibabu zaidi nje ya nchi. Marehemu Carina alitayarishiwa safari yake na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maelekezo ya Rais, na akawa amepelekwa katika miongoni mwa hospitali kubwa kule New Delhi, ilikuwa ni hiyo katika hospitali sita kubwa, hiyo ni miongoni ikiitwa Max. Alhamdulillah, jitihada zote zimefikiwa na serikali, usafiri, matibabu, malazi, mpaka hapo Mwenyezi Mungu alipopitisha kalamu yake, na leo hii tumempokea.
Bongo Trendy TV.